Nipo makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Africans maeneo ya Jangwani, na Yanga kama ambavyo wameposti kwenye mitandao yao ya kijamii kwamba leo wana jambo lao ambalo watakwenda kuzungumza nasi. Tumefika hapa kuweza kujua jambo lipi ambalo watakwenda kuzungumza na waandishi wa habari katika mkutano wao wa leo ambao watakwenda kufanya. Basi kwa pamoja tutazame kile ambacho kitakwenda kujiri juu ya mkutano huu wa Dar es Salaam Africans. Hii ni Uhondo TV, ripoti zote ambazo zinajiri kutoka ndani ya jiji la Dar es Salaam, tunaendelea kujuza kile kitu ambacho kinaendelea. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Charles na kwenye viwanja kama hivi nafahamika kwa jina la Top Score Red Footage zangu nambari 7 mgongoni kama kawaida. Asante.
Ni adhimisho la mwaka mmoja wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye insha Allah tarehe 19 siku ya Jumamosi ndiyo kilele chake. Tarehe 19 March 2021, Jaji Mkuu wa nchi Profesa Ibrahim Juma alimwapisha Rais Samia kuwa rais wa jamhuri, rais wa taifa hili. Jumamosi anatimiza mwaka mmoja. Kwa sasa ndiye rais pekee mwanamke Afrika aliyepo madarakani, na ni wa pili katika historia ya Mwafrika mwanamke kuwa head of state. Wako marais wengi wanawake Afrika wanaongoza taasisi mbalimbali, lakini sio mkuu wa dola. Unajua kuna serikali afu kuna dola, eh? Wengi mnashindwa kutofautisha. Unaweza ukawa unaongoza serikali haina dola. Huyu ni mkuu wa serikali afu mkuu wa dola. Ili dola lazima muelewe dola ni nini. Dola maana yake ni pamoja na majeshi yote, yeye ndo chief of command. Ukimuona pale kafunga kavaa mtandio wake ukadhani mtu tu, hapana, yule anaongoza dola. Akisema twende twende, akisema kaa kaa. Mwanamke Mtanzania hatuwezi kuona amekaa mwaka mzima alafu club kubwa kama hii ya watu haifanyi jambo kwa ajili yake. Haiwezekani. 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 Sisi Yanga, kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, hii ni klabu ya watu, lazima ishughulike na majambo ya watu. Kwa Jumamosi ni kilele cha mwaka mmoja wa rais mpendwa wa nchi, amiri jeshi mkuu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Shughuli yake itaanza siku ya Ijumaa. Ijumaa, Hospitali ya Taifa Muhimbili, wanachama na washabiki wa Yanga wa Dar es Salaam na vitongoji vyake, tukutane pale kwenye benki ya damu. Lazima tuonyeshe kwa vitendo furaha yetu ya anniversary ya mwaka mmoja wa mama kwa kuchangia benki ya damu ya Muhimbili. Na kwa wale watu 200 wa mwanzo tutawapa zawadi ya jezi kila mmoja watakaokuja pale wana Yanga. Mtu mwingine ukija na ukawahi ukawa watatu au wanne na wewe sio mwana Yanga, tutafurahi na jezi utapewa tena, kwa sababu wewe utakuwa umekuja kwa ajili ya kutaka jezi ya Mayele na jina tutaliandika.
Tutampa jezi.
Tunafanya hii jambo kwa raha na hatulifanyi kwa Yanga Dar es Salaam tu, all over the country. Wanachama wetu wote wa mikoani, jikusanyeni, tengenezeni ka organization fulani hivi kupitia matawi yenu. Siku ya Ijumaa twende katika hospitali za rufaa au za wilaya au za mikoa kuchangia damu. Kuna watu wengi wanapoteza maisha kwa kukosa damu. Tumsaidie rais wetu. Haya mengine yako ndani ya uwezo wetu.
Sio kila jambo rais atafanya au serikali itafanya, mengine ni yetu. Sisi tumepewa hizi fursa ni kwa niaba ya watu. Unapokuwa kiongozi wa klabu hii, unapokuwa msemaji au afisa habari au mwenyekiti au CEO, maana yake upo kwa niaba ya watu. Watu hawa wana changamoto zao. Sasa tusiwachie serikali, kila changamoto ni ya serikali. Hili la damu ni letu, tunao uwezo wa kulifanya. Na wasii na waomba wanayanga, siku ya Ijumaa twendeni kwa Dar es Salaam, hospitali ya taifa Muhimbili, lakini kwa mikoani sehemu mbalimbali twendeni katika hospitali kuchangia damu, kumsupport rais wa nchi, kuonyesha rais wa nchi tunakusupport, aone kwa vitendo. Jumamosi siku ya kilele, asubuhi saa 2, wanayanga wa Dar es Salaam matawi yote na wote na matawi yote nchi nzima, ni siku ya usafi. Yote ni katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa mama. Kupitia matawi yao maeneo ya jirani, basi watu wafanye usafi. Na hapa tutaomba support ya Regional Commissioner Mr. Clean Amos Makalla atusaidie katika kulipush hili jambo. Anaitaka Dar es Salaam yake iwe safi, na sisi kwa sababu siku ni anniversary ya mama tutafanya hivyo nchi nzima. Lakini jioni ndio kilele chenyewe. Na hapa tunawashukuru bodi ya ligi na TFF walipofikiria kuisogeza mbele hii mechi, labda walizingatia itakuwa ni siku ya kilele cha anniversary mwaka mmoja wa mama akiwa katika uongozi. Sipendi kutumia akiwa katika utawala. Staili ya mama ya uongozi wake hatawali, anaongoza. Unajua unaweza kuwa kiongozi afu unatawala, alafu kuna kiongozi unaongoza. Mama staili yake, ndio maana nasema anaupiga mwingi kwa sababu anaongoza watu, hatawali watu. Kwa niite mwaka mmoja wa uongozi wa mama, sio wa utawala wa mama. Jioni ni kilele, kutakuwa na shamra shamra, ni wiki ya mwananchi, ni kilele cha wiki ya mwananchi, ni vile vile tu. Kutakuwa na burudani mbalimbali, mechi ya utangulizi tutacheza sisi viongozi wa Yanga, na mie ndo nitakayekuwa captain namba 8 pale katikati. Wale walikuwa hawajaniona nikicheza Jumamosi usikose pale na kwa katikati. Yule Shua Boy sijui nani, wote mtawatukana, mtasema kwa nini Haji Shua Boy tusimwache tukusajili wewe. Jumamosi hiyo pale katikati na kwa sichezi, nitakuwa nadarisisha. Tunacheza na wasanii. Tunacheza na wasanii, Bongo Flava, Bongo Movie wanachanganyika. Oh, kwa katika ismu ya msanii jiweke kule. Jumamosi, Bumbulu unasema kaka?
Mimi nitacheza vipi?
Reserve, okay. Atakuwepo reserve. Jumamosi tunacheza mechi uongozi wa Yanga na wasanii ikitanguliwa, lakini kutakuwa na wasanii mbalimbali, na hawa wasanii ningeomba tutakuwa kesho na kesho kutwa tutataja idadi ya wasanii watakaokuwepo wakubwa. Yanga hatuna jambo dogo, mnatufahamu. Yaani si hatuna jambo dogo hiyo.
Haijawahi kutokea jambo dogo.
Haijawahi. Kwa hiyo Jumamosi pia tumemuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Habari na kupitia TFF, ikimpendeza na kama shughuli zake za kikazi hazitambana, basi aungane na Watanzania wapenda mpira, wananchi pale Benjamin Mkapa, aje kuwa mgeni rasmi kwenye mchezo wetu dhidi ya KMC. Rais ana mambo mengi, ana kazi nyingi, hatuwezi kujua kama ratiba yake itakuwaje, lakini kama ratiba yake itakuwa flexible, akaja akajumuika na Watanzania kusherehekea mwaka mmoja katika uongozi wake. Wengi wengi hawajui, labda nataka niwakumbushe kwa nini tunafanya haya watu wa mpira na kwa nini Yanga tunafanya haya. Katika kipindi cha mwaka mmoja cha uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, kitu kikubwa ambacho amekifanya Ni kuondoa kodi. Sijui mimi mtaalamu wa kodi sijui si ndio ya VAT au si mnaita nini, lakini ameondoa kodi kwenye nyasi bandia. Ndugu zangu, kama kuna changamoto kubwa kwenye mpira wa nchi ni ubovu wa pitch zetu, ubovu wa viwanja vyetu. Kuondoa ile kodi ni jambo kubwa sana ametutendea watu wa mpira, na mtaona sasa viwanja vingi vya nyasi bandia vitaibuka Tanzania, sababu kodi ni kubwa. Clubs na taasisi nyingine hazina uwezo, lakini kwa kuondoa kodi ile, maana yake atasaidia sasa viwanja vingi kujengwa. Hapa Mama Samia tunarudi tena, ameupiga mwingi. Lakini kubwa la pili alilofanya ni kwa serikali yake kutenga budget kwa ajili ya timu ya taifa. Ndugu zangu, nchi zote hizo mnazozisikia Senegal, juzi juzi nilikuwa napitia wale Senegal, gharama walizotumia kwenye AFCON iliyopita ambazo zimebebwa na serikali, sio FA, ni dola za Kimarekani milioni 17. Ndugu zangu, mpira ni gharama. Senegal imekuwa mabingwa wa Afrika, usidhani kwamba imeibuka tu kama uyoga. Serikali imeinvest very serious, na mama ameshaanza kuonyesha mwelekeo huo. Miaka ya huko nyuma 80s kurudi nyuma, serikali ilikuwa inabeba gharama za timu ya taifa, na mpaka hizi clubs zikishiriki kwenye tournaments za Afrika ilikuwa ni wajibu wa serikali. Lakini baada ya mabadiliko ya mifumo na nini, sasa ikaachiwa shirikisho na clubs husika na wadau. Lakini bado karibu 99% ya nchi zote za Afrika zinalipia gharama zote za timu za taifa, zote za michezo yote. When it comes kwenye timu ya taifa ni issue ya serikali. Wale national flag carriers, haiwezi tena shirikisho TFF wahangaike na program za maendeleo, program za kufundisha makocha, kuelimisha maafisa habari na changamoto zake, kufanya hiki na hiki, alafu bado ibebe mzigo wa timu ya taifa kisa tu wao ni shirikisho la mpira la nchi. Hapana. Mama ameonyesha mwelekeo, na tunaamini kwenye bajeti zijazo tutasikia tena makocha wa timu za taifa wamebeba dhamana serikali. Tutasikia tena timu ya taifa ikikaa hotelini ni gharama za serikali. Zamani ilikuwepo. Mimi wakati nakuwa, timu ya taifa hii ilikuwa inakaa aidha Bahari Beach Hotel, aidha Kunduchi Beach Hotel au New Africa. Imepotea sana, ilikuwa enda Rungwe. Gharama ilikuwa serikali kupitia BMT. Ndio nyie mkuwepo, mlikuwa vidukubwa. Mimi nilikuwepo hapa mjini, nimeona, najua, sikuhadithiwa. Gharama za timu za taifa zilikuwa ni za serikali, na ndivyo wanavyofanya serikali zote. Sasa mama huyu kwa mapenzi yake ametundolea kodi kwenye bandia, serikali imeshaanza kutenga budget kwenye timu za taifa, naamini itachukua mzigo uliopo wa kuhudumia timu za taifa. Hizi clubs hizi watu wachie, kwa sababu sasa hivi mpira clubs zimeingia katika mifumo mingine ambao club sasa ni makampuni. Huku sisi atupe tu support kwa maana ya mambo mengine, lakini kuweka kambini hizo, kulipa mishahara hizo ni jukumu letu. Lakini ukiacha hiyo, mnafahamu Mama Samia katika kipindi chake cha mwaka mmoja nyuma amesupport sana mpira wa wanawake. Yaani maendeleo yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka mmoja kwenye soka la wanawake ni makubwa kuliko maendeleo yote yaliyopatikana tokea uhuru. Ndani ya mwaka mmoja. Mnakumbuka vikombe vingapi tumeshinda na support ya serikali kwenye Twiga Stars na zile timu nyingine Tanzanites na nini. Lazima sisi Yanga Kama nilivyosema, kwa sababu ni timu ya watu, lazima tuonyeshe tunamsupport rais. Unakaa unasema oh, maana wengine watatoka hapa Yanga kila siku mara hiki, tunajipendekeza. Tusipojipendekeza kwa rais wetu tukajipendekeza kwa nani? Obama, Putini, mmerogwa. Yaani lazima sasa mtu anakusema eti kwa kujipendekeza kwa rais wako. Ebo, nijipendekeze kwa nani? Nisipompamba rais wangu nimpambe nani? Putin? Haiwezekani. Huyu ni rais wetu, lazima tueleze mazuri anayofanya, lazima tumpe support. Akipata support huyu anapata nguvu ya kuwatumikia watu. Kwa hiyo lazima sisi kama Young Africans, hii ndio klabu ya watu, hii ndio klabu yenye wananchi, lazima tuonyeshe kwa vitendo kumsupport rais, na tutafanya hivyo siku ya Jumamosi. Tunaamini mama yetu huyu mpendwa ambaye wallahi alazim juzi mimi wakati naongea naye, mimi Mungu amenijalia nishazungumza na marais wote waliokuwa hai. Hata Mwalimu Nyerere nishapata bahati, katika watu wachache wapata bahati ya kuzungumza naye, tena nikiwa mdogo. Alimvisha ile nini anaita ile zamani, kuvisha ile mambo ya chipkizi, mimi nilikuwa chipkizi, Akanipiga piga namna hivi, niko dogo nasoma bunge pale.
Scout.
Sasa usha kupigwa Nyerere mchezo. Haya, Mwinyi si na wote alhamdulillah. Sauti ya mama anaongea na wewe, kwanza anakuondoa hofu kwamba wewe unazungumza na rais. Unajua kuongea na rais kunakuwa na hofu ya peke yake. Mungu ule anamjalia kitu anampa rais wa nchi. Lakini mama anakuongea na wewe, anakuondoa kama mimi ni rais, anazungumza na wewe kama mtu tu. Wallahi alazim, tuna raha kupata rais kama yule. Na tumuombee Mwenyezi Mungu amjalie uhai na uzima, aendelee kutumikia na kufanya kazi ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi wanahabari, hili mkalisemee, msione haya. Leo kuna mchambuzi mmoja baada ya kutoa taarifa ya kwamba tuna press, ameandika Yanga kila siku press. Ni dhambi? Si content?
Alafu hiyo hiyo press ambayo yeye ndio inampa content ya kuzungumza kila siku.
Ni content. Kwa hiyo tusiliseme hili la jambo la nani anniversary ya mama kwa sababu tunaogopa. Tumefanya press juzi, wamefanya hapa na Bumbuli na Senzo. Ilikuwa press ya nini? Kwenye uchaguzi. Tusingesema. Kwa hiyo tutuambie Yanga kama kuna uchaguzi, tusiwakumbushe watu kujisajili, kisa tunaogopa mnasema kila siku tuna press. Sisi bora sisi tuna press. Wengine bado tuyaache basi, sio karibu maudhui bure. Hawa watu wetu bwana, wakati mwingine tuwaache tuna na wanaparanganya, lakini mimi majibu yangu yapo mwezi wa 5. Sasa hivi wala sijibu. Majibu yangu mahsusi yapo mwezi wa 5. Tuombe uhai na majaliwa. Watanijua Haji anafananaje katika kujibu. Nyie subirini tu, nyie waacheni sasa hivi waseme, waandike, mimi nawaangalia wote, nawasoma wote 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 wote. Na siku hizo mkuja na football economy wote nawasoma. Nitawafyatua mmoja mmoja mwezi wa 5. Nisubirini tu. Mimi nimewekea kiporo, mimi nina kisasi. Mimi ukinifanyia jambo nakaa kimya kama nimeliacha, kumbe nimeweka kitu. Mimi Mzalamu nina nongwa kahawa nyeusi nyeusi ya moto chungu, kikombe chake kidogo, vyote sifa mbaya, mimi nakaa nazo. Mimi jambo ukinifanyia na kunyuti kama sijaona, alafu nakutafutia timing, muda muafaka, piga mtama mmoja tu. Basi niwashukuru sana, lakini amezungumza kakaangu hapa Hassan kuhusu Aisha. Aisha ametupa heshima. Kwanza jina lake ni jina zuri. Katika wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa akipendwa ni Bibi Aisha. Katika wake zake wale best alikuwa akimpenda miongoni mwa wake wa Mtume ni Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo Bibi Aisha na sisi Yanga tunampenda na dunia inampenda, kutoka kucheza Yanga mpaka kwenda kucheza Premier League ya Sweden bila trial. Hii wengekuwa wenzetu, subhana man ghamara alwujuda bijudi tahiyatan. Du, ingesemwa maana yake tumeongea mpaka na Eto'o. Eto'o baadaye akatuunganisha na yule rais wa ile club. Tukaongea na Infantino. Infantino akatuunganisha na yule aliyekuwa rais wa CAF wa zamani Issa Hayatou. Yaani lingefanywa kama vile jambo mahsus, lakini Yanga tunasema asante kwake, tunamwombea kila la kheri, Tunaamini ataenda kuitangaza nchi hii, tunaamini ataenda kutunza kipaji chake, tunaamini atapata ushirikiano wa Watanzania waliopo Sweden. Pale kuna Watanzania wengi sana pale, kina Credo Mwaipopo hapo, Machupa yupo pale, Shekhan Rashid yupo pale, kakaangu Mchafu Chakoma yuko naye soko. Kwa wale Watanzania wale na wengine waliokuwepo pale, wanawake wengi na wajua wako pale, wamsupport huyu mtoto. Tunaombea wamsupport, anakwenda kwa ajili ya nchi, kumzuia mchezaji yoyote ambaye tunadhani anapata nafasi ya kwenda kucheza nje, na hatuamini kwamba akenda atarudi. Huyu haendi kushindwa, haendi kujaribiwa, huyu aenda kucheza timu ya Premier League ya Sweden katika nchi 5 au 4 zilizokuwa juu kwenye football ya wanawake. Sweden ni miongoni mwao. Wamezalisha wachezaji wengi wakubwa, wanacheza maligi makubwa, wamezalisha makocha wengi wa timu za wanawake. Kwa hiyo naamini ataitangaza Tanzania indirectly, ataitangaza na Young Africans. Mungu awabariki sana, Mungu mbariki rais wetu Mama Samia. Kuta yako rasmi. Wengi wasema mbona club nyingine Ulaya zinatangaza mishahara ya wachezaji, kwa nini Tanzania haipo club? Wewe nionyeshe sehemu bwana Manchester inasema anamlipa mchezaji wake huyu kiasi fulani. Wanaotoa hizo habari aidha ni mawakala au nyie waandishi katika upekuzi wenu. Hakuna club ina declare kwamba tunamlipa mchezaji Ronaldo kiasi fulani, haipo. Wanaweza kataja kwa ujumla mshahara wake kwa contract yake hii utakuwa kiasi fulani. Na sisi makubaliano yetu kama Young Africans kwa utaratibu wetu na hiyo klabu wanaokwenda kuchezea, tumekubaliana kwa makubaliano maalum ambayo yatakuwa baina ya klabu mbili hizi na Aisha.
Yanga imenufaika chochote na usajili huu?
Makubaliano maalum ambayo ni baina ya klabu mbili na Aisha.